Kwa hiyo kuna mipango imepangwa mpaka imejaa kwenye vichwa vyetu kwamba ndoa ije ifike kuwa haina maana. Huu ndio ujumbe ninaotembea nao wa kuwakumbusha ndugu zangu wapi tunakoelekea. Tunamshukuru Allah aliyejalia kwamba ndoa ni mahusiano na mafungamano matakatifu mbele yake. Allah kwake yeye ndoa ni mahusiano matakatifu, mpaka akadhamini kwamba atawasaidia wenye kufunga ndoa. Pindi wakiwa wanafunga ndoa kwa lengo la kujihifadhi, Allah amewadhamini kuwasaidia. Hadithi sahihi, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwazungumza watu watatu, watu wa aina tatu, akasema thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum, kuna watu wa aina tatu Allah amejiwekea haki ya kuwasaidia, dhamana hiyo. Almujahidu fi sabilillah, wa kwanza yule anayefanya juhudi katika kuifanya njia ya Allah isimame vizuri katika dunia, Allah ameahidi kumsaidia. Wa pili, walmukatibu alladhi yuridu aladaa, mtumwa aliyekuwa amejiandikisha kwa bwana wake anatamani kuwa huru, akamwambia niandikishie, unataka kiasi gani, nitakuletea niwe huru. Huyu Allah ameahidi akimwandikishia kuwa anamsaidia Allah mpaka anakuwa huru. Watatu, wanakihu alladhi yuridu alafaf, na mtu aliyeamua kufunga ndoa ana lengo la kujilinda, ajiepushe na maasi, Allah ameahidi kumsaidia. Vijana, msiogope kufunga ndoa kwa madai ya kujipanga sana. Allah ameahidi kutoa huduma zake zote kusaidia mwenye kufunga ndoa kwa ajili ya lengo la kujihifadhi. Ndugu zangu, ilipokuwa mahusiano ya ndoa ni mahusiano matakatifu, Allah aliyawekea misingi na kanuni thabiti za kufuatwa. Zikifuatwa, ndoa huwa zinakuwa na nguvu na zinadumu. Zikiachwa kanuni hizo, tangu watu wanapoingia kwenye ndoa, ndoa lazima ziwe dhaifu na huvunjika. Na siku hizi hapa ndipo tunapopigwa, watu hawafuati zile taratibu. Wanapoingia kwenye ndoa wanaziacha, wanaingia kwa mipango yao tu. Hapa ndipo ndoa zinakuwa dhaifu na zinavunjika mara kwa mara. Ni kwamba hayo makubwa sana yaliyofanywa yote yalikuwa ni mambo ya kubunibuni tu, yamebuniwa buniwa makubwa, watu wakatishika duniani, yamemalizika, wenye ndoa wanaondoka, hakuna ndoa. Ndugu zangu, kwa masikitiko makubwa, kipindi tulichonacho watu wamefuata muongozo wanapotaka kuingia kwenye ndoa, muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanajiingilia kwa mipango yao tu, basi wamemsahau Allah, Allah akawasahulisha mpaka nafsi zao, wakawa ni wenye kupata hasara. Mungu atulinde na shari hiyo. Hivyo basi ni wajibu kwetu sisi umma, kabla ya kuingia kwenye ndoa, tuminyane na nafsi zetu kuzipiga jihadi ya makusudi, kwamba nataka kuingia kwenye ndoa na lengo la uchamungu, na uchamungu huu sitoufikia bila ya kufuata taratibu za Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Hivi kwani Mtume si alikuwa na wake? Aliingia ingia vipi kwenye ndoa? Aliishi nao vipi? Kwani walikuwa hawakosani? Maisha yao walikuwaje wanapokosana pia? Vitu hivi sharti tujifunge navyo ili tuingie kwenye ndoa kwa lengo la kuwa tunataka kuwa wacha Mungu kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Niwakumbushe na aya tunayoisoma kila tukitaka kufunga ndoa, huwa inasomwa hii aya, Surat Al-Ahzab aya ya 70. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Nyinyi mlioamini, mcheni Allah kisawasawa, fuateni amri, acheni makatazo, na mnapoongea ongeeni qaulan sadida, maneno ya haki ya kweli, kwa lugha nzuri, kwa hekima. Sio ikiwa ni kweli basi kweli tu, kwa lugha nzuri, kwa hekima. Mkifanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, Allah atatengeneza mambo yenu. Ni ahadi ya Mungu hiyo. Sasa hebu tunapokuwa tunazungumzia ndoa na huwa inasomwa kwenye ndoa hii, tuguse hapa hapa kidogo. Hivi kila mmoja ajifikirie, mimi ni mwanandoa na nimeambiwa ittaqullaha waqulu qawlan sadida. Nimekosana na mke wangu. Kila mmoja fikiria hivyo, ni mimi nimekosana na mke wangu. Mke wangu kwa bahati mbaya yeye akasahau kwamba anatakiwa aseme maneno ya haki, amesahau yeye. Mimi je, na mimi nisahau hivyo hivyo? Pengine akasahau, mlipokerana tu akakwambia mwanamume gani wewe? La kwanza hilo ovyo, huna kheri yoyote tangu tuanze kuwa pamoja. Ovyo ya pili hiyo, nipe talaka yangu. Yeye ashavuruga tayari. Na wewe unakumbuka ulisomewa hii aya wakati unafunga ndoa. Kumbuka sasa pale ungekuwa ujibu nini? Vijana wengi leo au ni watu wengi leo, akishaambiwa maneno hayo tu, mke wake amevurugikiwa kidogo, mwanamume gani wewe? Anaanza mimi, yani mimi si mwanamume. Ashavuruga naye, huna kheri yoyote, nimeshakaa naye miaka 20 sina kheri, mimi sina kheri miaka 20. Amempandisha, nipe talaka yangu. Naye ameshindwa kusema haki, nitakupa 20 sio moja, nyingine peleka kwa wazee wako. Na tusi juu. Uliambiwa ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ungekumbuka hapo wala mambo yasingeharibika, kwa sababu Allah amesema ukisema maneno ya haki kwa njia nzuri basi nitatengeneza mambo yenu, lakini amekupandisha ukapanda kweli, na wewe ukazungumza ovyo ovyo. Talaka 20 unazo wewe, ulizitoa wapi? Nyingine ukawape na wazee wake, maana vurugu tayari, hapapatanishiki tena hapo. Kazi ya Ibilisi imepita safi. Lakini hebu ungejigeuza kidogo pale alipokuambia wewe mwanamme gani wewe, mwanamme gani wewe, ukamwambia mke wangu umekosea. Hivi kweli mimi si mwanamme? Mimi si ndio uliniona wewe ukazimia wewe? Yeye amepandisha wewe ukamchekesha. Huna kheri yoyote. Miaka 20 nimekaa na wewe sina kheri. Haya, hii mimi naona hata leo anakutoka. Anataka kuongeza la tatu, nipe talaka yangu, ukamkimbilia, ukambusu kabisa, ukamkumbatia kabisa, acha utani wewe. Unamwambia acha utani wakati mwenzio amekasirika. Mwisho yote atazimia kweli, anakuwa hana cha kufanya. Mara mtaondoka, mmekaa chini, mnafikiri yuslih lakum a'malakum, Allah atatengeneza mambo yenu. Lakini umepandishwa, Ibilisi amempandisha na wewe amekupandisha, umesahau aya. Hebu tujirudie tena kwenye ndoa zetu, ziwe lengo ni uchamungu. Tukumbuke hilo, na kukwaruzana kupo, ni mambo yapo. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikwaruzwa sana tena na mpenzi alikuwa alimtangaza kabisa Aisha anampenda kweli kweli, lakini kukapatikana funzo kupitia kwa huyo huyo Aisha. Amemvuruga vuruga hivi, badala ya mtume kukasirika kumwambia we hujui mimi ni mtume wa Allah, hakumwambia hivyo. We binti mdogo kabisa, hakumwambia maneno hayo. Mtume alishuka chini akamwambia, je, unataka tuhukumiwe? Nimlete hakimu? Ndiyo, mlete. Je, akiwa baba yako hakimu utakubali? Ndiyo. Kumbe Abubakar hayuko mbali, yuko hapo nje. Anagonga mlango tu, mtume anamkaribisha, anamwambia kaa kwenye kiti changu unihukumu mimi na mke wangu. Abubakar anapata tabu, ni mhukumu wa Mwenyezi Mungu na binti yangu, hawezi. Mtume anamwambia kaa, akakaa. Alipokaa mtume bado akarudi chini tena, anamwambia Aisha, utaanza wewe kuongea usikilizwe au nianze mimi? Bado Aisha amejisahau, anamwambia ongea wewe, lakini uongee kweli tupu.
Mtume Mwenyezi Mungu anaweza akaongea uongo? Abubakar pale akashindwa kuvumilia, akamshika Aisha, anataka kumpiga makofi. Mtume akaingilia kati kuzuia, akamwambia, mmekuita unihukumu na mke wangu, sio umtie adabu mwanao. Na mtu akihukumu watu inabidi awape pande mbili wote kuwasikiliza sawa sawa, mwachie ajieleze. Aisha pale pale akatambua makosa yake yote, akasema basi nimeelewa. Yuslih lakum a'malakum, atatengeneza Allah mambo yenu mkiongea maneno ya haki. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atasamehe dhambi zenu. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, mwenye kumtii Allah na mtume atafaulu kufaulu kukubwa. Jamani, tunapokuwa kwenye ndoa zetu tukumbuke hilo la uchamungu, ndoa zetu zitakuwa na nguvu na zitadumu. Ndugu zangu, mtume huyu huyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam tuliambiwa na Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Kumekuweko kiigizo kizuri kwa mtume wa Allah, kwa kila mtu ambaye anataraji kukutana na Allah na siku ya mwisho na akamkumbuka Allah vizuri sana na kumtaja. Kwa hiyo hebu tuvisogeze vitu hivi kwenye ndoa zetu, tusivisahau. Tukikumbuka haya mambo yatakaa vizuri. Ndugu zangu, leo napenda tukumbushane kwamba haya mambo tuyaweke kwenye mizani ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Ndoa zetu tuziweke kwenye mizani ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Tutakayoyaona ni sahihi ndio hayo ya kuchukua, yanakuwa si sahihi tunaacha. Nizungumze kitu kimoja kwamba tunapoingia kwenye zile ndoa zetu tuingie tukiwa na fikra ya kwamba ndoa ni ibada ya kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana gani ibada ya kujisogeza kwa Allah? Allah kuna ibada ametupa, we utake kujisogeza usitake, lakini lazima ufanye. Kama swala tano, ukitaka usitake lazima uswali. Kufunga Ramadhani ni lazima ufunge, utake kujisogeza utake. Lakini baada ya swala tano ukitaka kuswali duha ni kujisogeza, swala za usiku kujisogeza, saumu ya Jumatatu na Alhamisi unajipendekeza kwa Allah, na ukijipendekeza atakupenda. Na hii ndoa tunapoingia tukumbuke, naingia kwenye ibada ya kujipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah atakupenda mpaka atakutangazia kwa Jibrili kwamba huyu mimi nampenda. Tukiingia kwa akili hiyo, ndoa zetu zitafaulu. Lakini unaingia kwenye ndoa kijana, unaulizwa ehe, umepanga kuoa? Ndio. Kwa nini? Si unajua ndugu zangu, kaka zangu wote wanne wameshaoa, bado mimi tu. Unaona wananicheka cheka sana. Akumbe unataka kuoa kwa sababu unachekwa chekwa. Tena nataka niwaonyeshe wenzangu wamechukua vibonge, mimi natafuta portable ndio nioe. Kadogodogo chembamba chembamba. Ingia kwenye ndoa kwa lengo la kutaka kujisogeza, ibada ya kujipendekeza kwa Allah. Ukishafanya hivyo, malengo yako yatakuwa mazuri. Na ukifikiria hivyo, manake itabidi umfuate Mtume sallallahu alaihi wa sallam, utakwenda vizuri, ndoa yako itakuwa ni yenye nguvu na yenye kufaulu. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Ndugu zangu, tuangalie vitu kidogo vinavyotusaidia kuwa ndoa ziwe imara na ambavyo vimeachwa pengine vimepuuzwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituambia maneno haya: idha khataba ilaikum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapoleta uchumba kwenu, anataka kuoa kwenu, mlieridhika dini yake na tabia yake, Muozesheni huyo. Illa tafalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Msipofanya hivyo, msipomuozesha huyu mliyeridhika dini yake na tabia, mkaangalia mambo mengine, utakuwa uharibifu katika nchi mkubwa tena. Fitna itakuwepo katika nchi, fitna kubwa itatokea na uharibifu mpana utatokea. Ndugu zangu, tuliambiwa atakapokuja kuchumbia mliyeridhika dini yake na tabia. Hii definition ya dini leo tumeipoteza mwelekeo, tunakosea hapa. Mtu anasema kijana wetu amekuja kuoa bwana, amekuja amechumbia kwetu, mtoto wa kakaangu bwana. Sawa, dini yake vipi? Kakaangu mwenyewe si yule mnaswali naye msikitini, tunaswali naye pamoja kaka. Yaani baba yake ndio tunaswali naye msikitini. Mmemsahau yule brother ambaye mtoto wake ndio huyo, tunaswali naye pale msikitini. Huyo kijana mwenyewe dini yake vipi? Katika dini watu wanachunguzwa mwendo wake wa maisha unaomridhisha Allah, ndivyo sivyo? Kijana mwenyewe anapiga disco, ndio shughuli zake. Msikitini wala hatumuoni, lakini ni mtoto wa kakaangu. Ndio hiyo, ndio tuliambiwa hivyo. Mjini, maisha yake ya mjini, pengine alikuwa anaswali na yeye anaswali, lakini maisha ya mjini ni ya kimjini tu. Utapeli haogopi, uongo haogopi, kila kitu haogopi. Ndio dini tulioambiwa hii. Kumbe dini tunafasiri, anaitwa Umar bwana. Umar ndio dini. Kwani Umar ibn al-Khattab kabla hajasilimu alikuwa anaitwa nani? Umar. Baada ya kusilimu aliitwa nani? Umar. Umar sio dini. Yeye taratibu zake za maisha ziko vipi? Ndio muozesheni huyu. Leo hili tumelipuuza. Ndio maana ndoa nyingi zinavurugika, tunaangalia vitu vingine. Hilo moja. Sikiliza nyingine. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alituambia hivi, tunkahu almar'atu li arba'i, mwanamke huwa anaolewa, watu huwa wanamuoa mwanamke, binadamu kwa kawaida wanaume wanachagua mwanamke li arba'i, kwa mambo manne. Limaliha, kwa mali yake. Kuna watu wanaangalia anamiliki nini, wapate mteremko kidogo. Walihasabiha, ukoo wake, watu wengine pia wanatafuta umaarufu. Walijamaliha, uzuri wake, na ndio wengi tunaangalia hapo, tunaumia hapo, tunakufa kwenye uzuri. Walidiniha, na kwenye dini yake, kuna wengine wanaangalia dini. Ya Rasulullah, unatuambiaje hivyo ndivyo tunavyoangalia sisi? Akasema fadhfar bidhati din tarbat yadak, chagua mwenye dini, angalia sana mikono yako isishike mchanga, mikono yako isije ikaanguka chini, utafaulu ukishika mwenye dini. Shika mwenye dini. Huu ndio utaratibu Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliyoutaka. Tukishika hivi ndoa zetu zitakuwa na nguvu na zitadumu. Muda hautoshi kuzungumza vyote hapa. Nataka nizungumze katika kadhia. Kuna baadhi ya mambo hujitokeza labda katika ukewenza, pengine wengine wanamke zaidi ya mmoja. Tuangalie tunashika taratibu za Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Mtume alitoa vielelezo fulani, tukiviiga ndoa haziharibiki. Hata kwenye ukewenza yako mambo. Kuna tukio moja, mama yetu Hafsa alikosana na mama yetu mwingine anaitwa Safia. Na mama Hafsa kwa kawaida alikuwa mtata mtata kidogo, mkali mkali hivi. Kila mmoja ana karakta yake, na yeye karakta yake ilikuwa iko hivyo. Alipokosana naye Safia, na Safia kwa asili alikuwa ni Muisraeli, Bani Israeli. Mtu akishasilimu haitwi tena Myahudi, anakuwa ni Muislamu, ni Bani Israeli. Sasa alipochukia mama Hafsa akamuita Myahudi wewe. Mama Safia likamkera sana lile la kuitwa Myahudi, akawa analia. Mtume anaingia anamkuta mama Safia analia. Nini? Mayubkik. Kitu gani kinakuuliza? Safia ameniita Myahudi. Mtume alikuwa anaweza kuanza, Safia, mambo gani unafanya? Ndio dini ulionayo hiyo? Angeweza kuanzia huko kama tunavyofikiria sisi leo. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoitibu kadhia. Manake angeanza pengine ndio nini, wivu wako ndio umekufikisha hivyo.
Si ndio lugha zetu hizo? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwanzia yule aliyeitwa Myahudi, akamwambia, anakuita Myahudi? Wewe baba yako nabii na ammi yako ni nabii na umeolewa na nabii, uko chini ya nabii. Manake kama wewe ni Bani Israila, kizazi cha Nabii Musa baba upande wako wa baba, na ammi Haruna upande wa baba, ammi manake ndugu yake Musa, na umeolewa na nabii. Hivi huyu anajifakharisha nini kwako? Huyu anajifakharisha nini? Manake hana kitu cha kukuzidi kujifakharisha. Halafu akamwelekea Hafsa akamwambia, ittaqillaha ya Hafsa. Kote kuile ameshatengeneza huyu huku, baada ya kuambiwa vile anacheka, anatabasamu, amefurahi kuambiwa ametoka kwa nabii na ammi ni nabii na ameolewa na nabii. Huyu anajifakharisha nini kwako? Tayari ameshampoza huyu. Na huku ittaqillaha ya Hafsa, mche Mungu Hafsa, sio maneno hayo. Hii ni kadhia moja kuonyesha wivu upo na Mtume alidili nao kwa namna ya upole na akafanya kazi. Sikiliza cha mwisho katika kadhia hii ya ukewenza. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko nyumbani kwake, kuna sahaba mmoja amemtembelea. Kuna mama yetu mmoja ameleta chakula kwa Mtume wakati sio zamu yake siku ile kupeleka chakula. Mpishi ni huyu ambaye ni zamu yake, lakini ameona amepika kitu kizuri akatamani ampelekee na Mtume kidogo. Kumpelekea Mtume anajua huyu mama ambaye ndio mwenye zamu atapokea, kumbe yule anataka kimfikie karibu. Kilipomfikia karibu, pa chini, sahani imevunjika, chakula kule. Mtume hakusema wivu wako ndio umekufikisha unamwaga chakula unavunja sahani. Hakusema hivyo, hakusema hivyo. Alimwambia huyu sahaba aliyoko pale, mama yenu amepata wivu, chukua hela kamnunulie sahani huyu mwenye sahani yake iliyovunjwa. Ye wakati anasema maneno hayo anaokota vipande vya sahani vilivyodondoka na kuokota chakula. Yule mama aliyevunja sahani akimwangalia Mtume vile anavyookota vipande na yale maneno aliyoyasema, amechoka. Manake anaona mimi ndio wako stahili kuokota na kuzoa chakula, lakini anamkuta Mtume anazoa na kuokota vipande vya sahani. Ameitibu kadhia, mwenye kufanya fujo amekwisha choka nafsi yake ye mwenyewe. Na kitu kingine cha kujifunza hapa ni ile kauli yake, mama yenu amepata wivu. Hii maanake inatuambia nini? Wivu ni kitu kiko na kinaweza kikapanda kama vile joto la homa kikamfanya mtu akashindwa kujicontrol. Sasa tusije tukawa tuna wake zaidi ya mmoja, joto la mmoja limepanda na wewe ukamzidisha mwenzetu, kumbe ana ibada ngumu kweli kweli pale. Lazima tukumbuke kwamba ukewenza ni ibada ngumu kwa wanawake. Twende nao taratibu. Usimwambie Mungu ameshaamrisha bwana, wewe utafanya nini? Ameamrisha, lakini ni ibada ngumu. Twende nao polepole. Na kina mama nao pindi wakinisikiliza wasije wakaona kwamba hapa nimetetea basi wakatuendesha mpaka mwisho wakatumaliza. Kuna ndugu yetu mmoja alikuwa anaumwa, pumzi hazitoki vizuri, shida ya pumzi kweli kweli. Hospitali mara ya kwanza, mara ya pili, jamaa akamwambia, leo bahati nzuri umekuja, profesa atapita hapa atakukagua. Basi akakaa, anaambiwa huyo profesa amekuja. Akaitwa profesa amuone pale kwenye chumba cha madaktari wengine. Akaingia, alipoingia akaangalia karatasi za wenzake pale, akachukua kifaa cha kumpima pima pumzi. Alipompima tu akaanza kumwambia, una deni wewe? Unadaiwa deni? Umechukua mkopo? Hapana. Una gari bovu? Hapana. Akaandika andika pale. Una mke? Naye anakusumbua sumbua? Basi yule bwana akawa anamstiri mke wake. Wakati anamstiri, daktari anamwambia, mwache huyo, atakuua huyo. Maana yangu nini kusema hii? Kina mama, msije mkaona kwamba nimewaambia wivu unapanda huko basi mkatuendesha mpaka pumzi zikashindwa kutoka. Ni ibada ngumu kweli, lakini tuchukueni taratibu. Twende wote taratibu. Sisi tusiwasumbue, tuwakubalie ni ibada ngumu, na nyinyi kina mama huko msitusumbue vile vile, tuchukueni taratibu. Pumzi zitashindwa aliyekuwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Tufuate mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila kitu kitakaa vizuri.
Kwa kumalizia, nasema tuwahamasishe watoto wetu kuoa haraka sana, na tuwasaidie kuoa, na tuwahamasishe mabinti zetu kuolewa, tena wasichelewe kuolewa mpaka tukasema wamalize madigrii. Huko vyuoni huko kumeoza, kuna mambo ya ovyo ovyo kweli kweli, mkitaka kachunguzeni. Tuwaozeshe alafu waende chuoni, awe ana mume alafu aende chuoni, atakuwa amepata kinga, amepata hifadhi. Tusiache tukasema binti yangu haolewi kwanza mpaka amalize chuo. Amalize chuo wapi? Aende huko ana mumewe, mume aweze kumtembelea naye aweze kutembelea kwa mumewe, ndio tutapata kinga. Ndoa ni kinga, ndugu zangu. Allah atujalie kuwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allah an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana walwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana walwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana walwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.
الله أكبر.